Tuko hapa kuweza kujifunza pamoja ni kwa namna gani unaweza kuhariri au kuweza kutranslate makala kutoka katika lugha ya Kiingereza na kuileta katika Kiswahili katika Wikipedia ya Kiswahili. So naomba niende moja kwa moja katika practicals, nadhani maelezo mengine tulishatoa, na kwa ambaye atakuwa hakuyapata basi nitaweka link katika description au katika maelezo hapo chini ili uweze kuipitia. Kwa hiyo ili niweze kuaccess kwanza Swahili Wikipedia, nitafungua browser yangu hapa, nimeshafungua browser yangu, na unaweza ukatumia Chrome au ukatumia browser yoyote ile. So nitaandika hapa sw.wikipedia.org, nitasema enter, na hapo utakuwa umeona kwamba imefungua mwanzo wa Wikipedia ya Kiswahili. Kuna maelezo mengi yako hapo, unaweza kama utakuwa na muda ukasoma makala ya wiki ambayo tunaweza kuiona iko hapa, lakini pia kuhusu nani kamusi ya lugha ya Kiswahili ambayo ni Wikipedia ya Kiswahili ambao kwa Kiingereza tunasema na encyclopedia ambayo ndio iko hapa, lakini kuna maelezo mengine tofauti tofauti ambayo yako hapa. Na kitu cha kwanza ambacho unapaswa kufanya ni kuwa na account katika Wikipedia ili uweze kuhariri au uweze kuandika makala. Kwa hiyo ukiangalia upande wako wa kulia kwa juu hapa tunaunda account pamoja na ingia. Kwa hiyo hapo utaambiwa hujaingia kwa sababu unakuwa kweli bado hujaingia, kwa hiyo itakwambia kwamba hujaingia. Kwa hiyo kama ni mara yako ya kwanza utabonyeza unda account. Okay. Hapa tuko hapa. Kwa hiyo utaambiwa uingize jina la mtumiaji, lakini pia utaambiwa neno la siri, thibitisha neno la siri, lakini pia kuna anwani ya barua pepe. Japokuwa hii anwani si lazima, kwa hiyo utaamua mwenyewe kwamba uweke ama usiweke. Lakini pia username sio lazima iwe jina lako halisia, ikikumbuka kwamba tulishaelezana kwamba sio lazima kuweka taarifa zako ambazo ni za ukweli katika Wikipedia, kwa sababu ukishaziweka hamna anayeweza kuzicontrol au akacontrol namna ambavyo watu wanaweza kuzitumia. Kwa hiyo utakuwa makini sana. Kwa hiyo kama mara yako ya kwanza utajaza hizi taarifa na utasema kwamba unda account hapa chini na itaunda account yako. Lakini kwa sababu mimi ni mtumiaji wa siku zote nitachagua hapa ingia katika upande wako wa kulia hapo juu, ingia, na hapa nitajaza taarifa zangu ikiwa ni jina la mtumiaji pamoja na password au neno la siri, nitasema ingia. Kama unavyoona hapa itasoma jina langu upande wako wa kulia kwa juu, hapo kuna jina langu lipo sasa kwamba nimeshaingia katika account. Kwa hiyo hapa ndo mwanzo jinsi itakavyokuwa inaonekana. Hapo unakuwa umeshaunda account katika Wikipedia.